Why would you prefer to pursue mediation, which is settling the case outside the court, as opposed to kutegea judge afanye akuja afanye uamuzi wake? So majina ni Njogu Surveyor, hii ni Land Surveying Civic Education Class, elimu ya kiraia. Sasa discussion ya leo ni kwa nini ninge prefer tusikizane na mwenye tunagombana naye kotini as kutegea judge trial ikuje, judge impose decision yake. One thing, mkitoa kesi kotini, especially kama ni ya land dispute ya shamba yenye huwa inakaa miaka 18, ama ni inheritance, ama ni ya civil case, kwa sababu most of those cases zinakawianga sana, sana pale kotini. Instead ya ikawie, mnaamua that tukiwa na neighbor, hebu tutoke nje ya koti. Tukitoka nje ya koti tufanye uamuzi, tupate mediator, alafu mediator ataandikia court report. Akiandikia court report, court nayo ita implement ile report venye mmekubaliana, alafu itaweza kumaliza ile kesi kotini. So one thing, it is cost effective. Again, it's time efficiency. Instead ya nijue tuna kesi ya succession na sisi ni beneficiaries na hatusikizani na siblings kwa sababu ya distribution mode, heri nichukue ka portion kadogo dogo. Kama niko, ile estate niko napata 15%, heri nipate 12 ama 13% as opposed to that hii mali ya baba yetu ambaye ni mzazi wetu tung'ang'ane nayo for 18 years. Tumepatana? So sometimes ni vizuri ile counter offer. Kuna time inakuwa the married woman, the goat wife, na pale yule the other partner wa mzee ambaye tunasemanga the lover buddy, kale yule bibi wa pili. So instead waende kotini alafu wakawie miaka 5, mali haijagawa, zingine biashara zimeanza kudidimia kwa sababu funding na management haijakuwa salama kwa sababu succession haijafanyiwa. Heri tuamue, we chukua this amount of money kwanza uondokee hii kesi. So that's part of mediation. So tunasema sema reason number 2 ni time efficiency. Preservation of relationship. Sometimes ni baby mama na baby mama na baby daddy wanasettle ile kesi yao. So sasa wakati wanaitisha divorce for asset distribution ama custody, spouse obtain custody ya mtoto, hata baada ya hiyo mambo yote kufurugana, wewe baba mtoto unabaki kuwa baba mtoto na mama mtoto anabaki kuwa mama mtoto. So kwa sababu tunaona hata hii kesi tukimalizana bado relationship yetu bado itabaki. That's why sometimes huwa mnaamua let us settle this thing outside the court. Confidentiality. Mkisettle na mediation haitakuwa kesi ya public kwa sababu haitaletwa kwa public platform. Vyenye mmeamua na uamuzi koti pale, judge ako na ofisi yake, as long as amesema mediation, ameona professional mediator, amesign watu wote wawili, ameonyeshana picha vyenye place zenye mliketi mkakubaliana, na everybody ame make affidavit yake kwa akili yake that nimekubaliana hii na nimekubaliana hii, itakuwa rahisi. Tumepatana? So confidentiality ya kesi yao ili the public, kwa sababu mkikubali judge make decision ya koti yenyu, ile kitu itakuwa public journal na itakuwa in the public platform. Anytime hata saizi naweza enda kotini kama ni case study, niandikie yule registrar wa pale kotini that nataka kesi fulani, nataka kuiaccess. Again, huanga hata zinawekwa kwa internet na zinajulikana, kwa sababu later in life wale judge watakuja kuzaliwa watarefer kwa hiyo that case to case situation. Party anatomy. Party anatomy inamaanisha mediator allows the parties to control the outcome ya their dispute. Sasa instead ya mtegee ati mko kotini, sijui kama ni mimi niko kwa hatia ama wewe niko hatia. Instead ya tukae with that fear alafu tuko na litigation cause kotini ina affect mpaka biashara zingine zetu. Instead tuamue judge afanye uamuzi, heri tukubaliane. Instead ya kulose 100%, heri tukubaliane at least hata nitoke na 40%, na nikitoka na 40% at least kichwa yangu imekuwa stable, I'm focusing on better things. So in these are the case scenarios that the court is likely to suggest for mediation. In case there is a sensitive emotional, sensitive issue, in case there is a potential ongoing relationship. Hiyo ya baba na mzazi tumesema baada ya kesi bado watahitajika kuwa pamoja. In case both parties are Willing to communicate. Hawa jamaa wameng'ang'ana sasa, hii ni mwaka ya tatu, kesi koti haijaiamua bado, inaitisha certain documents, certain evidence iletwe. Sasa wanaamua, because we are willing to communicate, let us settle it outside the court. The court wishes to reduce the burden of going to trial, because kwa sababu judge mwenyewe kabla aende trial, hata yeye lazima arefer judgment yake, kwa sababu akakosa kurefer judgment yake lazima nini, na ndio maana unakutanga report ya kesi kotini hata anatakingi 8 months, kwa sababu lazima aulizwe hii clause uliambatana wapi, hii kwa nini ulifanya hii uamuzi, so that pia asikuwe challenge, na pia nataka seniority, kwa sababu kama Maraga, ile kesi ya 2017 Maraga, ili aangushe judiciary ya Uhuru, uliona zile readings alisoma court proceedings almost 2 years na ni judgment anaisoma. So it's not never easy, and that is it. So majina ni Njogu, surveyor. This is Land Surveying Civic Education class, elimu ya kiraia. Kama una swali yote kuhusu mediation, my number is in the bio. Unaweza niuliza. I charge a consultation fee, and at least with my expertise ya surveying naweza nini ayuko naweza kuwa na kesi yako, I can be able to review na ni nini, I'll be able to tell you one or two things, something utamiss, so that sasa as mna proceed to the professional mediator itakuwa easier, na at least utajua the point of negotiation ama what is supposed to be done. So thank you, thank you, thank you.